Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
Takbir! Takbir! Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale.
So I looked at my wife. I said, well, if this was supposed to be my end, then let it be. Okay? So she went and signed. And then they took me to the theater. They told me that when they opened that it was like a pressure cooker. It spewed out all that was there. And then they had to apply some liquids to clean it up. They told me they were doing irrigation in my head. So I've been through a real brainwashing. Akasema tafadhali basi wacha niingize kichwa peke yake. Akaambiwa karibu. Akaingiza kichwa. Baadaye akasema sasa shingo peke yake. Akaambiwa karibu. Akaingiza shingo. Oh, sasa nundu yangu sasa inayeyuka, kuna mafuta, tafadhali niingize na nundu yangu. Akaambiwa karibu. Akaambiwa karibu. Alipoingia kabisa ndani ya hema, akaangalia jamaa akamwambia, unajua hema hii ni kidogo, haitoshi mimi na wewe. Kwa hivyo wewe sasa toka. Akampiga teke jamaa, akabaki ndani peke yake. Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto, maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi, anaita kuku, kut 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 kut. Ile kuku natoka, anaanza kumrushia mahindi. Kuku nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sasa kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa, kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapana. Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa, huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba? Si yule ambaye alidunga mimba? Aliyedunga mimba ya SGR ni nani? Ni nani? Kwa hivyo hawa Jubilee, Uhuru ni baba wa kambo, si yao. Wao ni watu walipata kama mimba shadungwa tayari. Siku ile mama anambwaga tu namna hii, akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo, beba. Tendawili, tendawili ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu. Kwa hivyo sasa wewe toka, mimi ni nani? Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojelea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, hey, Simama, serikali bado inakojoa.
Ati sisi ni watu ya baba, sio? Ni sawa? Si hata mimi nilikuwa mtu ya baba, ama kwani mtu ya baba ya saa hii na mtu ya baba ya zamani si ni the same ama namna gani? Na mimi nauliza nyinyi, ndio Raila aitwe prime minister leo, nani alichangia hiyo?
Siona mtihani vile imekuwa sasa. Simuona ile skando kwa mtihani. Ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja, maksi moja kwa subject moja. Yote. Hakuna mrefu, hakuna mjinga. Hiyo ni mtihani gani hiyo? Mtihani ya Ruto na Gachagua. Gachagua. Wao wenyewe ndio walisema ati wajinga waliisha Kenya. Wao ndio walisema ati wajinga waliisha Kenya. Sasa wajua kwamba wajinga kweli waliisha Kenya. Wajinga ni wao, sio wa Kenya. Ama sivyo?
Mimi Raila Amolo Odinga napendekeza kwamba Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi achaguliwe kama mwenyekiti wa chama cha KANU. Anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Eh? Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Vijana we! Vijana we! Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unajifunga. Sasa tarehe 7 mwezi huu, yani wiki ijayo, kutakuwa na mechi ya mwisho na mechi ya kwanza timu
Kusujudu na kuniabudu, hii yote itakuwa ni yako. Lakini Yesu akamwambia, wewe shetani, nenda mbali shetani.
kanipatia mimi, kama mimi niko karibu na goli, nikaangalia goalkeeper nikaona analala, nikatoa damu alkali nikaingia ndani, lakini referee akasema ni offside. Amepiga shoot, mpira imeenda nje, mpira narudi tena, inashuka pande na Weta, Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto, Isaac Ruto anaenda, ameshenga William Ruto, ameshenga mpaka William Ruto ameanguka chini.
Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia, ameteguka mguu, lakini mpira naenda mbele. Shughuli ya pande ile, Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda mpira na mpira, ameshenga Duale, ameshenga Duale, ampatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, anampira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile. Ukiwa Ulaya, mimi nimekaa Ulaya miaka mingi zaidi. Kama wewe unatembea kwa barabara umepoteza njia, unaenda kwa polisi, unauliza yeye, "Excuse me sir, can you please show me the way to Trafalgar Square?" Trafalgar Square? Yes. Oh yes. Walk straight on, turn left, 100 yards, turn right, straight on. You can't miss it. Ukimwambia asante, anasema thank you sir, anapiga saluti, sio? Hapa Nairobi, kama wewe umepotea njia, uende kwa polisi, ati afande, nataka nyesha mimi barabara ya kwenda Kariakoo. Kariakoo umepotea? Ndio afande. Wapi kitambulisho? Wapi kitambulisho? Oh, afande, kitambulisho niliwacha nyumbani. Umewacha nyumbani? Pingo mara moja. Unafuta seli, unavuruta, unapata wewe jipata kwenye seli. Kesho umeweka mahakamani, ati umepata kama wewe una randaranda kwa madhumuni ya kuiba. At loitering with intention to commit a felony, sio? Hii ni kasumba ya ukoloni. Mpaka polisi wetu warudishwe kwa mafunzo ili wawe na roho ya utu kama ile Mwalimu Nyerere alifanya kule Tanzania. Kule Tanzania polisi akija kwako anakuambia, mimi ndugu, naomba nikushike. Na ukubali kwenda, hakuna pingo. Anasema tunaenda tu kwa police station, unaingia, unakaa pale, unaandika statement, sio? Manake yeye ni mtumishi, is a servant of the people, is not a master. Lakini hapa hao bado wako mabosi wa wananchi, mpaka tubadilishe polisi yetu. Mnakubali namna hiyo? Mnakubali namna hiyo? Tuwapeleke kwa mafunzo, tuwapeleke kwa mafunzo, sio? Sasa sisi tuko hapa kama ODM. Nimesema wamefanya uchaguzi hapa, tutaenda mwaka hii. ODM inaadhimisha miaka 20 ya maisha yake yote.
If you die, there's nothing to fear. Why? Because you'll either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. You so spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run.
Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa. Angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka.